Hamdi sana ni zake mwenye uhai manani, hakuna wapili wake alinganaye kwa shani, milele hudumu peke, wengine wafu jamani, kupenda ghairi yake ni kuingia kadhibani. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika tawi la Ntobo. Lengo hasa kukusanyika hapo ni kusoma pamoja na waliosoma huko siku za nyuma waulizwe. Mbele yangu kuna binti yetu, namuomba ajitambulishe ili niweze kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Hawa Hashim kutoka tawi la Ntobo mkoani Simiyu.
Zabihullah maana yake nini?
Aliyechinjwa kwa ajili ya Allah na aliyejitoa katika maisha yake yote kwa ajili ya Allah.
Nani aliyeitwa Zabihullah?
Hazrat Ismaili alayhi salam.
Hazrat Ismail alayhi salam ni nani?
Ni mtoto mkuu wa Nabii Ibrahimu.
Kwa nini Hazrat Ismail alayhi salam anaitwa Zabihullah?
Kwa sababu baba yake aliota ndoto anamchinja mwanaye Ismail alayhi salam, na Ismail aliposikia ndoto ya baba yake alikubali kuchinjwa, na walipofika sehemu husika alimlaza mwanaye. Mungu alimwongea naye Nabii Ibrahimu, wewe umetimiza ndoto yako.
Je, Hazrat Ismail alayhi salam alichinjwa kwa njia ya Allah?
Hapana, hakuchinjwa kwa ajili ya Allah, bali Mungu alimwambia Nabii Ibrahimu achinje kondoo
Badala yake? Sawa.
Badala yake.
Ni nani zaidi ya Hazrat Ismail anayeitwa Zabihullah?
Ni Hazrat Abdalla, baba yake Mtume
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abdullah anaitwa Zabihullah?
Kwa sababu babu yake Mtume alifunga ahadi kwamba akipata watoto saba wa kiume na wakifika umri wa ubalehe atamchinja mmojawapo kwa njia ya Allah. Baada ya kufika mtoto wake wa mwisho alipofika ubalehe akataka kutimiza ahadi na mtoto wake alikubali.
Yeye ni nguzo mwanana, mlinzi wa insani, mpendwa wetu kwa sana, katukaa mioyoni, uzima huwa hatuna bila ya yeye manani, ghairi yake Rabbana wote wamo kufurani. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye.